HEDARU 2020. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu msikilizaji wangu, mtazamaji wangu mahali popote pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Jana ilileta mzungurukuti mahali fulani, hususan ukweli unapozungumzwa watu fulani hawapendi kuusikiliza. Sasa nikikwambia umekaa miaka 5, 6, 7, huna mpango wa kuondoka kwenye nyumba ya kupanga, wewe sio bwege kweli? Tusemee ule ukweli tu wazi, mchana mchana kweupe. Huna mpango wa kuondoka mahali hapo, wewe tukuache hivyo hivyo? Hapana, haiwezekani. Lazima tukupige amsha amsha, wanaita amsha popo. Lazima ujue kabisa kwamba kuna maisha baada ya hapa. Cheza na ujana, fainali uzeeni. Lakini pia kuna wazo ambalo bado linaleta shida masikioni kwa wasikilizaji wengi. Moja ni ile habari niliyoisema jana ya kwamba ikiwa hamjazusha mgogoro hata kidogo, hata kidogo hapo kwenye familia, na unakaa mume na mke hamjazusha mgogoro hata kidogo. Niliposema hapo ndani kuna mataira wawili wanaishi, wengine wameandamana tayari. Na wameandamana kwa sababu hata hawajawa tayari kunisikiliza. Naomba uendelee kukaa kando ya runinga yako unisikilize hatua kwa hatua. Hata leo utaanza kujua bwege ni upi katika hatua namba 1. Nikukaribisha basi kusikiliza habari ya siri za ndoa yenye mafanikio. Ndoa nyingi leo, inasikitisha kusema wazi kwamba ndoa nyingi leo zinaishi mtindo wa bendera fuata upepo, Bora liende. Yaani wakiamka ndivyo inavyokuwa. Yaani hiyo nataka kukuambia hivi ya kwamba ndoa nyingi leo hazina kitu kinachoitwa malengo. Malengo ya kwamba baada ya miaka 3 hii ya kuishi kwetu tutakuwa tumefikia wapi? Kuna malengo ya aina gani? Kwa hivyo nataka nikuambie wazi, ndoa isiyokuwa na malengo bila shaka kufanikiwa kwake ni matatizo. Ndiyo imesemwa mahali fulani ya kwamba malengo yasipowekwa katika ndoa yoyote, utagundua wazi pale mlipo ndipo mmeshafika, maana hata hivyo hamna mahali pakifiko. Pale mlipo mmeshafika tayari, hamna malengo. Yaani kama huna malengo ya kwenda Arusha hii leo, kwa hiyo hata ukikaa hapa HEDARU umeshafika, maana hata hivyo huna mpango wa kwenda Arusha. Kwa hivyo ikiwa ndoa yako haina mpango mzuri wa maendeleo, mahali mlipo mtaendelea kukaa hapo hapo, mahali mlipo mtaendelea kuishi hivyo hivyo. Mnakaa kwenye nyumba fupi kabisa tena ya kupanga, alafu pahali kwa hapa, maana hamna malengo ya kutokea mahali popote. Wewe tukwambieje, zipo kichwani vizuri? Unaanza kuniunga mkono sasa. Hatari ya ndoa. Kwa hivyo leo ninatamani usikilize kwa maneno machache haya kwa kipindi chetu kifupi, ya kwamba ni kwa namna gani ndoa yangu itakuwa yenye mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono mahali umeketi ya kwamba nipo tayari kusikia sasa, walau nianze kuhama hatua kwenda hatua nyingine. Mimi nikupendekezee mambo machache. Jambo la kwanza, ndoa yenye mafanikio kimsingi ni ndoa ambayo ina hali nzuri na wanabidii ya kukua kiroho. Ngoja nikwambie, ndoa yoyote inayokuwa kiroho, niangalie vizuri, inapokuwa kiroho, sijakwambia ya kwamba hakuna migogoro. Kila ndoa iliyopo chini ya jua ina migogoro. Tofauti yake ni hii, ndoa ambayo hali yao ya kiroho imekwenda juu, migogoro sio tatizo kwao, maana wamejengwa katika msingi imara. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa namna hiyo nataka nikuambie wazi ya kwamba hali Ya kiroho inapokuwa, tazamia furaha, tazamia amani, tazamia kuaminiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hali ya kiroho imepanda. Kinyume chake, tazamia kunyanyaswa, tazamia faraka, tazamia ugomvi, tazamia kusingiziana, tazamia kuhisi vibaya kwa yoyote, maana mmekataa kuunganishwa na chanzo cha nguvu. Unapochukua familia yako kwenda kwa mikutano mizuri kama hii, unatulia na kujifunza, umeokoa ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaweza kumpungia jirani yako au ukamwambia tu ninakupongeza. Haleluya, umeshampongeza tayari. Hata vituoni pongezaneni. Mwisho nakuuliza umempongeza kwa lipi? Kuza ndoa yako kiroho, umeiokoa. Lakini hapo linakuja wazo la pili. Wale vijana wanaotazamia kuoana, wale vijana ambao wanatazamia siku moja watakuwa na ndoa yenye furaha, watazamie kusikiliza mashauri bora ya Biblia yanayosemwa wazi, usifungiwe nira na asiyeamini. Maana utakuzaje hali ya kiroho wakati hapo ndani mnatumikia mabwana wawili, mabwana wasiokuwa na umoja na mshikamano? Niliposoma kitabu kimoja cha mwandishi mmoja makini ambaye kwa kweli nimemwamini katika maisha yangu yote, imeeleza hivi: ikiwa kuna mtu japokuwa ataonekana ana msimamo bora, tabia njema, lakini hali ya kiroho, maadili ni tofauti, hata kama mtu huyo awe mwema kiasi gani, hafai kuwa mwenzi wako wa maisha. Maana kwa sababu tu yuko kinyume na ibada ambayo unaifanya wewe, atakuvuta kuelekea kwa miungu mingine. Kama huniamini, muulize Ahabu kwa Jezebeli. Alionyesha na msimamo mzuri sana, lakini taifa la Israeli liliingia pabaya kwa sababu ya kukosea uchaguzi. Lakini kama hutaki kuamini zaidi, muulize Samsoni basi. Muulize Samsoni kilichomtokea kwa Delila. Wazazi wake walimwambia huko unakoelekea siko sahihi. Akasema mimi amenipendeza moyo wangu. Atakupendezaje moyo wako wakati wewe ni kijana mwaminifu unayetamani kusikiliza mpango na maelekezo ya Mungu? Wale waliopitia uzoefu wa kuoana na wasioamini, hata kama walikuwa na nia njema ya ajenda kwamba nitaoana naye halafu Mungu atanisaidia nitamleta kanisani. Nani amekuambia kwamba masuala ya ndoa yanaingilia na masuala ya uinjilisti? Anayeongoa ni Roho Mtakatifu, sio ndoa. Uwe mwangalifu, fanya maamuzi sawa, lakini ujue unakoelekea siko mahali sahihi. Wale wenye mke mmoja hawawezi wakaelewa vizuri mtu mwenye wake wengi anaishije. Jaribisha, atakwambia usije ukathubutu, huku naonja joto ya jiwe. Kwa hivyo nataka nikwambie, kama ni kijana, ujue kinachosemwa kwa habari ya msimamo bora wa kiroho ni sahihi kabisa, na ni vema kusikiliza hilo na kutii, maana Bwana amesema yeye uwezo wake wa kufikiri uko juu kuliko wa mwanadamu. Waweza kuwa na sababu nzuri, lakini haitafaa ikiwa Bwana amesema sivyo. Tulia na usifanye hivyo, na Bwana atakubariki. Namba 2, ikiwa unataka ndoa yako iwe ndoa yenye mafanikio, fanikiwa, fanya bidii, weka malengo ya juu katika masuala ya kielimu. Jambo la kwanza ambalo natamani kushauri familia nyingi, sijui za huku Upareni, lakini mahali pengine nilipopita wameshawishika kuelimisha vijana wa kiume, wakaacha kuelimisha vijana wa kike, wakisema kwamba hata hivyo wasichana au mabinti wanaenda kuolewa tu. Ngoja nikwambie, umepoteza njozi mpaka hapo. Watoto wote waelimishwe sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imethibitika hivi karibuni, wazazi wengi wazee wanatunzwa na vijana wao wa kike kuliko vijana wa kiume. Kwa hivyo hilo wazo la kizamani achana nalo.
Ukitaka uwe na ndoa yenye mafanikio, hakikisha ya kwamba unaelimisha. Swala la elimu linakuwa kipaumbele kwa watoto. Lakini sijarudi kwako wewe uliyekaa na kunitazama hapo kando ya kituo chako, wewe nao unatakiwa kwenda shule. Unatakiwa kwenda shule. Anasema mimi mbona bibi kizee? Bibi kizee ukivaa sketi na blouse ya kwenda form 2, si uko vizuri? Nenda shule. Swala la shule si kwamba unapata degree nyingi na hivi na hivi. Swala la elimu ni kupanua mawazo ili uweze kumudu kuishi maisha bora yanayostahili kuleta ndoa yako kwa yenye furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka fulani nilikuwa kwenye semina kama hizi kwenye makambi, na nilipoeleza hili, kijana mmoja alikuwa ameketi pale kando. Kazi yake ilikuwa kazi ya kawaida tu pale Kariakoo, anafanya shughuli za kawaida. Aliposikia nikisema hilo, akasema, mchungaji, natamani kuchukua hatua. Nikasema anza rafiki yangu. Akaanza kwenda shule moja inaitwa ile ya kusoma form 1 na form 2 kwa wakati mmoja, mnahitaji ile hiyo QUT. Akaanza na mimi nikaachana naye, sikujua amefika mbali. Akaenda form 3 na form 4, akaenda akafanya form 5 na form 6, akafanya vizuri, akaenda chuo cha elimu, akawa mwalimu wa shule sekondari. Miaka miwili iliyopita niko kwenye makambi mahali fulani, yeye ndiye anatazamiwa kuhudumia watu wageni wa maeneo hayo, maana ni maeneo ya pembeni pembeni. Yeye ni mwalimu wa shule ya sekondari, yeye ndiye anayetusaidia kuweka majina ya washiriki kwenye mtandao, anafanya hivi. Akasema, mchungaji, hunikumbuki, naomba ujue wazi kwamba mimi naitwa fulani bin fulani, uliposema jambo fulani nikachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni mwalimu wa sekondari. Ngoja nikwambie, hapa panataka ujanja. Watu wawili wanaweza kuwa wameajiriwa ofisi moja. Naomba unisikilize kwa makini mpendwa msikilizaji wangu. Usije ukaniacha pembeni alafu ukakosa kuchukua chenyewe ukachukua kile ambacho hakitakusaidia. Chukua hiki kitakachokusaidia. Kuna watu wawili walioajiriwa ofisi moja, wanapewa mshahara mmoja, lakini mafanikio yao ya kielimu na kiuchumi yamekuwa tofauti. Ngoja nikwambie ni kwa nini. Jambo la kwanza ambalo nataka nikwambie ni hawa watu wote wamepewa masaa 24. Unajua siku moja ina masaa 24? Ndani ya masaa 24, masaa 8 analala. Kweli ama uongo? Masaa 8 anafanya kazi kwamba ya kuajiriwa au ya ujasiriamali. Swali linakuja, masaa mengine 8 unayafanyia kazi gani? Ulishawahi kufikiria hilo? Tofauti inakuja kwa matumizi ya masaa 8 ambayo yanaitwa uhuru binafsi. Hayo masaa 8 ukiondoa masaa ya kukaa na familia, ukiondoa masaa ya kuoga, ukiondoa masaa ya kula chakula, kimsingi unaweza kubakiwa na masaa 3 au 4. Tuchukulie masaa 3 wastani umebakia nayo kila siku. Kwa wiki umeokoa masaa mangapi? Wiki chukua siku 6. Kwa hiyo 6 mara 3 umeokoa masaa mangapi? 18 kwa wiki. Kwa mwezi umeokoa masaa mangapi? Kama sio 72. Naam? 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 76 au 72? Ukipeleka hesabu kwa watakatifu unaleta shida zaidi. Naomba niombe radhi kuwaletea hesabu, lakini natamani ujue tu kwamba unaokoa kiasi gani. Lakini kwa mwaka utagundua umeokoa zaidi ya masaa 1000 na kitu. Hayo ndiyo inaleta tofauti kati ya mtu anayejua kutumia muda wake vema na kufikia malengo yake ya kielimu au na kufikia viwango vya juu vya maendeleo yoyote atakayoyachagua. Matumizi ya masaa hayo ya ziada. Anza leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo nimefundishwa ya kwamba ukitumia muda wako mzuri na Mungu ni kati ya masaa hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale yaliyotulia unayaweka kwa malengo bora, utagundua unafanikiwa kiroho, unakuja kufanikiwa hata kimwili kwa masuala ya elimu. Lakini pia namba 3, siri namba 3 ambayo nataka nikuletee kabla muda wetu haujatupa mkono ni kufanikiwa. Weka malengo ya juu ya kufanikiwa kiuchumi. Na hapa nataka nikwambie hivi, Haijathibitika wazi ya kwamba mtu akiwa na hali nzuri ya uchumi au familia ikiwa na hali nzuri ya kiuchumi eti kwamba yawezekana kuwa na amani katika familia. Hiyo haijathibitishwa bado, ila nimegundua ndoa nyingi zimeingia kwenye majanga kwa umaskini. Sina uhakika na watu ambao ni matajiri wana fedha za kutosha kama wana mambo mazuri au la, maana kunahitajika kitu cha ziada kwenye utajiri. Maana kuna wengine wanadhani utajiri ni kufanikiwa. Unaweza kuwa tajiri hujafanikiwa. Unakuwa tajiri afu una amani na familia yako, umefanikiwa kitu gani? Au sina uhakika nao, lakini majanga yaliyojaa kwenye familia nyingi ni kwa sababu ya umasikini. Watoto wakifukuzwa shule hakuna amani hapo ndani, na mzee anabakia kutembea tembea huko senta, arudi amechelewa chelewa, maana kuna matangazo ya mchango wa shule, maana watoto ni wengi nyumbani. Umasikini ni janga, na kwa namna hiyo kila mwanafamilia ni agize ya kwamba ajishughulishe kwa makini, kuwa naye ana chanzo cha kusaidia pato la kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo nakuja kwa kina mama. Nilisema kwenye sentensi ya jana iliyofanya watu wakaandamana ya kwamba ikiwa mnakaa kwenye nyumba ya kupanga miaka 3 na zaidi, wewe baba ni bwege na mke wako ni bwege mara mbili. Ukweli huu unathibitishwa hivi: ukiona kuna familia imefanikiwa, mama yuko nyuma yake. Yaani ngoja niwaambie kina mama, mpige kelele kwa kushangilia au la, wewe ndiye una nafasi kubwa ya kusaidia hiyo familia. Ndio, yaani ukiona mwanaume amefanikiwa mahali fulani, ujue ana mwanamke shoka. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukitaka kitu kitokeze, kinatokeza. Nimekaa Dar es Salaam. Nimekaa Dar es Salaam nyakati zile, mzee Mwando unakumbuka. Tunaingia kwenye semina zako za uinjilisti, nikiwa mfanyakazi wa shirika la posta na simu. Tumekaa kwenye nyumba ya kupanga. Ngoja nikwambie, kuna adha kwenye nyumba za kupanga, na anayepata adha kubwa kwenye nyumba ya kupanga ni mwanamke, kwa sababu ana zamu za kufanya usafi kwenye toilet. Kweli ama uongo? Sasa akienda kwa zamu yake ya kufanya usafi kule, anafanya usafi, anafagia makando kando ya wengine. Ndio maana natamani uchukue hatua mara moja, uende. Kama uko Dar es Salaam, nenda nje ya Dar es Salaam. Kama uko Mwanza, nenda nje ya Mwanza. Pateni mahali, jenga juu kachumba na sebule, halafu choo kiko kilomita 2, unachukua kopo unaenda toilet potelea mbali huko kwako. Ala. Unang'ang'ania tu, mara hii gypsum haijakaa vizuri, tuhame hapa twende kwa gypsum nyingine aliyojenga mwanaume mwenzio. Ifike mahali wacha Mungu na watu wenye akili zenye akili wachukue hatua mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Usichague kazi, bora kazi ambayo haina kipingamizi lolote na masuala ya kiimani. Chapa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na utatokeza tu wewe na familia yako. Mwanamke shoka, baba nini sululu. Hey, wote mnapambana na maisha, mtatokeza tu, hakuna swali. Kwa hiyo namba 3 nimekupendekezea, weka malengo ya juu ya kufanikiwa kiuchumi. Weka malengo miaka mitano mitano. Tuhakikishe tumefika hapa mke wangu. Tuhakikishe ndani ya miaka 5 hii tumejenga nyumba ya pili. Kuna familia moja pale Mwanza nimeifurahia sana. Wenyewe kila mwaka wana lengo la kujenga nyumba moja. Kila mwaka wanajibidisha, wanajibidisha. Kila mwaka wanajenga nyumba na inakwisha. Ni malengo. Isipoisha unauliza kwa nini haikuisha? Kitu gani kimeshindikana? Basi mnachukua hatua, maana mmelenga kutua juani, mkatua mwezini. Mnatafuta sababu kwa nini hatukutua juani kama tulivyopanga, tukatua mwezini. Sababu ni 1, 2, 3. Hatua nyingine mnafanya marekebisho pale ambapo mmekosea. Ndio maana ya kuwa na malengo. Ndio mwenye hekima mmoja akasema, afadhali uwe na malengo usiyatimize, lakini usipokuwa na malengo kabisa, wewe unakaribia kufanya kitu kinachoitwa dhambi. Namba 4 ni kuache. Weka malengo ya juu ya kufanikiwa kiafya. Mikutano hii imeandaliwa kwa ajili ya kufanikisha ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe.
Dr. Esperance atakuwepo hapa kukusaidia kufanikiwa kiafya. Lakini niseme mawili hapa kwenye jambo hili. Jambo la kwanza ni ulaji mzuri wa vyakula. Akina mama, niwaambieni na kuwanong'oneza ya kwamba tunaua waume zetu kabla hawajafariki dunia. Nimesemaje? Kwa mambo ya vyakula. Usidhani ubingwa ni kuongeza mafuta mengi. Mama Dr. Esperance atasema ya kutosha hapa, nami namuunga mkono. Huwa naketi pale chini nihakikishe ya kwamba ninaendelea kumfuatilia hatua kwa hatua. Na katika vipindi hivi ametuambia masuala ya mapesa mbele, afya inafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa yenye mafanikio, ngoja nikwambie, ni ndoa yenye afya nzuri. Fanya mazoezi kwa wiki, fanya hata mara 3. Kila unapoenda zoezi tumia dakika 30 na ziada, itakusaidia sana na itaokoa ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5 na ya mwisho, ili nikuache, tuonane tena kesho kwa muda na wakati kama huu. Usisahau, namba 5 ni weka malengo ya juu ya kufanikiwa kijamii. Hapa nikwambie pointi mbili tu. Pointi ya kwanza ambayo natamani kupatia hapa ni hakikisha ya kwamba una mahusiano mazuri na majirani. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua mna mahusiano mazuri sana na watu mnaosali nao. Najua una mahusiano mazuri na watu unaoamini nao. Hebu chukua hatua ya kuwa na mahusiano mazuri na watu unaoishi nao. Ndugu zako kabla hawajapata taarifa, majirani wameshakuja kukuokoa na shida yako. Lakini la pili linaloambatana na hilo, hakikisha humdharau yeyote katika sehemu yenu ya kazi, hata kama akiwa mfagiaji, hata kama akiwa mlinzi, mheshimu. Mheshimu, maana hivyo ndivyo Bwana alivyotuelekeza na kutufundisha. Na wengine wameokoa maisha yao kwa kuwaheshimu watu kama hao. Muda usingalitosha kusimulia habari ya binti mmoja aliyeokolewa na mlinzi. Maana huyu binti ni mkubwa katika kampuni yake, lakini kila akiingia kwa geti na gari lake husimama na kuwasalimia walinzi. Kila anapotoka husimama na kuwasalimia walinzi. Lakini siku ikafika, anatembea tembea katika kukagua kazi zake, akaingia cold room. Bahati mbaya mlango ukajifunga na hufunguliwa kutokea nje. Walinzi wanaangalia, yule dada anayetusalimia yuko wapi? Hajatokea. Yule dada anayetusalimia yuko wapi? Hajatokea. Mlinzi mmoja akasema mimi nabaki, nenda kaangalie. Kwenda walipofungua kila chumba, wanaenda cold room, wanamkuta ndo amejikunja, dakika chache tu afariki dunia, lakini akaokolewa. Nani? Mlinzi. Usimdharau yeyote. Mungu akubariki sana unapoangalia hizi pointi chache 5 tu, ya kwamba uwe makini nawe utafanikiwa leo na utaandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana akubariki unapoendelea na mikutano hii. Tutaonana tena kesho, na uwe pamoja nasi katika jina lake Yesu. Amina.